Watu wa Mungu, maisha ya mtu hayako katika uwezo wake, yako katika uwezo wa Mungu.
Listen, people of God. A life of person is not in their mighty. They are in the might of God.
Na kama hayuko upande wa Mungu, yanaendeshwa na uwezo mwingine.
And if they are not in the side of God, They are driven with other mighty.
Ni uwezo upo.
There is ability.
Sasa maisha ya mtu, taa inapowaka, uweza ule wa Mungu unaanza kucontrol maisha ya watoto wako.
Now the people's life, when light shines, that ability of God start to control the lives of your children.
Ndio maana wengine watoto waliharibika baada ya upako huu tu, watoto wameanza kuwa sawa.
That's why others, children are disrupted. After this anointing, Children start to be okay.
Watoto walikuwa zero, wameanza kuongoza shuleni.
Children were zero. Now they start leading at school.
Tabia ziliharibika, wanaanza kuwa na tabia njema hata bila wewe kuwaambia.
Behavior was being corrupted. And they start to have good behavior without even you telling them.
Bible inasema wala hakuna mtu atakayekuambia acha uovu, hakuna mtu atakayekuambia mjue Bwana, kwa maana watamjua Mungu kuanzia wadogo wao mpaka wakubwa wao.
The Bible says, nobody will tell you stop evil. Nobody will tell you know the Lord. Because they will know God from their children to their adults.
Sheria yao, sheria ya Mungu itakuwa kwenye mioyo yao, hawatalazimishwa.
Their law, the law of God will be in their hearts. They won't be forced.
Wengine nafikiri
Others think
ukiwaambia watu acha ulevi,
when you tell people, stop drinking, stop marijuana, they will stop.
acha bangi, ndio wataacha. Unaweza ukasema hivyo na wasiache.
You might say that and they should not stop.
Taa ya Mungu ikiwaka kwenye mtaa, hauna haja ya kuambia acheni bangi.
When the light of God shines in the street, you don't need to tell them to stop marijuana.
Bangi inakufa yenyewe, laana zinakufa zenyewe, magonjwa yanakufa yenyewe, mitaa inaanza kubarikiwa.
A marijuana dies itself. Curses dies themselves. Diseases dies themselves. And streets start being blessed.
Amen.